Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 pamoja na Huddah the Boss Chick. Kipindi ambapo Tanasha Donna Oketch anaachana na Diamond Platnumz kipindi kile, kulionekana kwamba Huddah pamoja na Tanasha walikuwa hawana maelewano. Huddah pamoja na Tanasha Donna Oketch walikuwa hawana maelewano, na hasa Huddah aliweza kudhihirisha hilo kwa sababu Huddah ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuonesha kwamba ni kweli yeye bwana hampendi wala hamuelewi Tanasha Donna Oketch. Tanasha alipofikishaga ilikuwa ni 3 million followers kwenye akaunti yake ya Instagram, alifikisha milioni 3 followers, na akawa amesema kwamba bwana yeye ndo binti pekee kutoka Kenya ambaye ana followers wengi, superstar pekee kutoka Kenya, mwanamuziki pekee kutoka Kenya ambaye ana followers wengi kuliko wengine wote. Unaona bwana, tofauti na yule mdada ambaye ni Mkenya lakini yeye aishi Kenya, anaishi Marekani, yule mwanamitindo na mwigizaji. So huyu Tanasha yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuhit ile 3 million followers. So akawa amesema hivyo kwamba bwana amekuwa ni binti ambaye ame be followed mostly katika mabinti wote ambao wapo Kenya mastaa. Hicho kitu Huddah kikamchukiza. Tunafahamu Huddah jinsi ambavyo pia na yeye ana jina kubwa sana huko Kenya na hata East Africa. So akawa amechukizwa sana kuona mtoto wa juzi hapa amekuja kwenye game sasa hivi anakuwa na followers wengi na anajitapeti yeye ndo bwana ndo binti pekee ambaye ana followers wengi Kenya. Kwa ile hapa hivi pia manake hata kibiashara, manake kwa Tanasha kusema hivyo manake ni fursa pia hata kwa makampuni kuweza kumreach, kufika kwake na kumwambia bwana tufanye biashara, kwa sababu tayari ameshajitangaza kwamba bwana yeye ni kweli ana followers wengi sana kwenye nchi ya Kenya kwa mabinti. Sasa Huddah baada ya kuona hicho kitu akawa amemind, akaona du, mbona huyu binti anataka kuja kutuharibia michongo za kazi hapa. Watu waanze kumtafuta yeye na kumpatia yeye dili. Kwa Huddah akaja akasema kwamba unaweza ukawa na followers wengi, lakini je, kwenye account yako ya benki una shilingi ngapi? Lakini pia unaweza ukawa na followers wengi, lakini wale mafollowers wako wote ni wambea tu kutoka huko Tanzania wasiokuwa na kitu. Hata ukiposti tangazo au endorsement yoyote hakuna impact yoyote ambayo itatokea, kwa sababu mafollowers wako wote ni wambea tu ambao wanataka udaku kutoka kwenye akaunti yako au kutoka kwako. Hicho kitu watu wakasema kwa Huddah inavyoonekana ni kwamba hampendi sana Tanasha Donna Oketch. Ndio maana anafika wakati anasema kwamba eti unaweza kuwa na followers wengi lakini hawana impact yoyote kwenye endorsement, hawana impact yoyote kwenye biashara, hawana impact yoyote kwenye nini. Lakini mtu mwingine anaweza akawa na followers wachache lakini ana kwenye bank account kuna pesa nyingi, kwa sababu wale followers wake wote ni wana impact. Akiposti hata biashara zake, biashara inalipuka. Akiposti endorsement tofauti tofauti, endorsement zile impact inaonekana. Unaona bwana, so ilikuwa ni kama issue fulani hivi ya kuharibiana biashara. Lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Huddah the Boss Chick pamoja na Tanasha Donna Oketch wako safi sana. Unaona bwana, wako safi sana, kila mmoja anampenda mwenzake. So siku ya jana baada ya Tanasha Donna Oketch bwana kuwa amesema kwamba amepata dili la takribani bilioni 3.5 ambalo kiukweli Tanasha anakuwa ni msichana wa kwanza Kenya kusaini dili kubwa kama hilo, japo kuna wengine labda wapo lakini hawajawahi kuanika kitu kama hicho. Sasa Tanasha bwana baada ya kuwa ameposti picha zake hizo safi, akaja tu akasema kwamba amesaini dili la dola milioni 1.5 ambalo ukipiga haraka haraka ni zaidi ya bilioni 3.5. So Huddah the Boss Chick akaja kwanza akacomment hapa kwenye akaunti yake ya Instagram ya Tanasha kwa kusema kwamba my prayer partner, my prayer partner. Alafu Tanasha tu akaja akasema kwamba if only they knew. Alafu akaweka pale emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu na love. Unaona bwana. Sasa Huddah the Boss Chick hakuishia tu hapo, bali akaja akachukua hizo picha za Tanasha Donna Oketch na kuziposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye story na kuweka ma emoji ya makopakopa kama yote.
Maana yake ni kwamba ni binti ambaye anamkubali, ni binti ambaye anampenda, ni binti ambaye anamwadimaya sana. Unaona bwana, yale maugomvi yote ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma yote yaishaisha. Sasa hivi ni peace and love ambayo ipo kati yao. Wote ni wafanyabiashara, wote ni Wakenya nchi moja, wote ni maarufu. Kwa maana yake hakuna haja ya kuchukiana. Babu siku moja watatakiwa kufanya jambo moja la kitaifa kwa kushirikiana. Kwa kama hawapatani itakuwa ni ngumu kwao. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch unaonekana vizuri sana katika mavazi ya Kiislamu. Mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch, naomba loan jamani, naomba mkopo. Huyu akaja Tanasha akamwambia kwamba sharing is caring, akamwambia so utapata mkopo kama ambavyo unahitaji. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini una reply za ma celebrity tu, yani kwa nini unajibu comment za mastaa peke yake, walai hapo si fair. Tanasha Donna akaja akamwambia huyu kwamba habibi, nakupenda mno, nakupenda, nakupenda sana. Huyu akaja akasema hata mimi nilinotice hiyo, but tutafika tu hapo inshallah. Mwingine pia akaja akasema kwamba ushatoka kwa Diamond Platnumz sio Tanasha. Akaja akasema kwamba Song na Simba fanya collab, itakuwa ya moto. Mwingine akaja akasema kwamba let me write this to you, might say yes. Anasema kwamba I have 500,000, naomba tafadhali Tanasha Donna Oketch uniongezee. Unaona bwana, Tanasha akamwambia kwamba I love you too. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bado subscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.